Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu ni mengi sana hapa kwa peji hii ya Wasafi Media baada ya kuwa wameposti hapa video. Wasafi Media bwana, na wenyewe hizi peji zao hizi ni wanazitumia ipasavyo vizuri katika kumjibu Diva the Boss. Sasa hapo ameposti hii video bwana, Aaliyah akicheza wimbo huu wa Zuchu na ni kama anatuma jibu, yani amemtumia Zuchu ambaye Diva the Boss alidai kuwa Aaliyah anamuonea wivu Diamond anavyompenda Zuchu, Diamond anavyomjali Zuchu, Diamond anavyomtreat Zuchu, Diamond anachomfanyia Zuchu. Aaliyah yeye yuko pale lakini hafanyiwi hivyo vitu vyote na Diamond. Aaliyah anakesha mpaka getini, anamsubiri Diamond, anapigwa na baridi, mtoto wa kike anaumwa na mbu getini, haondoki bila kuonana na Diamond, lakini Diamond bado hamtaki Aaliyah, anamtaka Zuchu. Sasa Aaliyah kuonesha kuwa yeye hana shida na Zuchu, amecheza huu wimbo wa Zuchu pale studio leo kwenye kipindi chake cha The Switch, na Wasafi Media wameposti kupitia peji zao za Instagram. Na huu wimbo Aaliyah ameutumia kama jibu sasa kwa Diva the Boss. Da, kwamba huyo ambaye unasema mimi namuonea wivu, basi wacha nimtumie huyo huyo kukujibu. Unajua zile.
Bebe, shika huko.
I say
Uya.
I say
Ayo, amri chi chi chi.
Amri chichi chicha
Amri shikiki.
anasema mnishiki wacha ni wachape.
Aya, twende.
Anasema uweze kunibania riziki ankali sitoi kiki. Siwezi kunibania riziki ankali mimi sitoi kiki. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli.
Uko tayari kwa ajili ya Mbeju Master?
Hatari kweli kweli.
Juni 21 mpaka
Hatari kweli kweli. Anasema nyodo za nini bwana? Mtu mwenyewe hatueleweke, hebu toka hapa.
Kileta mdomo mdomo na kupiga mimi.
Ukileta midomo mdomo na kupiga mimbata. Anasema na kuchukia na kuchukia na kuchukia. Anasema uweze kunibania riziki bwana.
Wewe sikiliza. Oya ae.
Aise. Sasa hili ni kama jibu la Aaliyah kwa Diva the Boss. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kuwa leo una nguvu ya kucheza ngoma ya mke wa bosi. Yeah. Huyu akaja akasema maajabu. Huyu akaja akasema umeona Kwa sababu kwamba amesema leo umekumbuka kubeba sweta Aaliyah, maana baridi ni kali. Huyu akaja akasema ile hizi comment jamani. Kwa sababu kwamba watatii Zuchu atawanyosha nyinyi wote Wasafi nzima. Kuanzia familia ya Diamond Platnumz hadi hao wafanyakazi. Huyu akaja akasema napenda mimi haya mambo. Kwa sababu kwamba maajabu leo umekunywa nini? Huyu akaja akasema kwamba kabisa hii inaitwa mwisho wa ubaya ni aibu. Huyu akaja akasema kwamba sasa hapo Zuchu jamani kafanyaje, kaingiaje, kafanya nini jamani? Kwa sababu kwamba Mchaga na nguo zake za kukopa kwenye moja na mbili. Huyu akasema kwamba hii comment inakaa unafiki sana. Sasa kwamba jamani Diva ndo kasema. Huyu akaja akasema kwamba si mungemtagi sasa huyo Kigagula. Huyu akaja akasema, huyu akasema kwamba atoe wapi huo ujasiri wa kumtagi? Unataka kesho awe kama Diva? Sema azidishe, kwamba azidishe kupepea Imbeju promotion, hapo ndo kazi yake. So huyu hapa anasema kuwa Aaliyah azidishe kuipamba Imbeju ile Zuchu Masterclass. Kwamba azidi kuipamba na kuipa promotion, hapo ndo kazi yake itadumu. Yakasema kwamba Mchaga hizo pambo umetupia ndo za vunja bei. Huyu akaja akasema hebu tulia wewe. Diva the Boss akasema Mchaga hizo nguo ambazo kila siku aga anavaa hizo kazi yake aga ni kukopa na kuomba misaada kwa vunja bei, yeye hana chochote, hana kitu.
Huyu anasema mambo ni mengi dada. Huyu akaja akasema kavaa sweta ili baridi isimpiga akiwa anamsubiria bosi. Huyu akaja akasema hebu ungeweka nyimbo ya baridi. Huyu akaja akasema ndio ipo tena, ndio ipi tena hiyo mwanetu? Imeshatoka kwani? Huyu akasema kwamba oh baby nakupenda mpaka nahisi baridi. So huyu hapa anasema kuwa wangeweka huo wimbo huo wa Zuchu kwamba oh baby nakupenda mpaka nahisi, nakupenda mpaka nahisi baridi. Oh baby nakupenda mpaka nahisi baridi. By the way ni wimbo wa D-Voice kamshirikisha Zuchu. Yakasema kwamba admin umesahau kumtagi Mchaga OG, umemtagi mtu mwingine. Yakasema pia kwamba kama hamjasema Diva, kama hamjamsema Diva vile. Yakaja akasema da kumekucha huku bwana, yote haya kayataka Diva. Yakasema kwamba umeamua kujisafisha leo, ila umeaibika. Mondi anapenda mke wake. Mondi anapenda mke wake. So huyu hapa anamchana hali ya kuwa leo ameamua kujisafisha, lakini ameshaaibika tayari. Kwa sababu kwamba Mchaga hizo nguo leo umekopa wapi? Yakasema kwamba ila huyu anachekesha. Sasa kwamba yeye alikuwa anajichekesha kwa comment ya Diva. Yakasema kwamba ila Diva bwana, kwa sababu kwamba mambo lelelele baada ya baridi kali, sasa unatafuta joto. Sasa kwamba Diva kazi anayo ise, kwa sababu kwamba filter kibao nyodo za nini haswa, mtu mwenyewe kumbe, hebu toka hapa. Sasa kwamba baada ya kumtimua Diva, huyu akasema kwamba na enjoy mimi vibe la Diva kuondoka Wasafi, mnalijua hilo. Huyu anasema eti hapo ndio hakuna mshahara. Yani mimi hilo siwezi kukubaliana nalo. Eti hapo Wasafi ndo hakuna mshahara, hilo siwezi kukubaliana nalo.